Kazi ikiendelea kwa wananchi waliofika katika kijiji cha Manawa, kata ya Misasi, kushiriki kazi za maendeleo ya kuchimba msingi wa madarasa kwa shule maalum inayotarajiwa kujengwa katika eneo hili la Manawa wilayani Misungwi mkoani Mwanza.
Katika kipindi cha nyuma walikuwa hawajui maana maendeleo ni nini, lakini kwa sasa hivi inaonekana kila mmoja anaonekana kwamba weupe, yani ufunguo umekuja katika nyoyo zao.
Hata mtoto wangu siwezi nikamwambia eti akae nyumbani nisimpeleke shule, kwa sababu sasa hivi elimu ndio ufunguo wa maisha.
Shule hapa Manawa, yani watoto hapa watakuwa ni wachache, halafu na walimu watakuwa wanafundisha vizuri.
Akiongoza viongozi waliofika hapa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Misungwi Erasto Kashinje anawapongeza kwa hatua hii ya ushiriki wa jambo hilo.
Mmetoa kwenye matumizi zaidi ya shilingi 200,000. Tafsiri yake kwa madarasa manane, mkurugenzi, hapa kwenye milioni 470, pasipo shaka tumetunza shilingi 1,600,000.
Itakuwa ni shule maalum ya vipaji maalum ya wilaya nzima ya Misungwi. Tutapokea wageni, Misasi inaenda kupaa. Huu ni mradi wa kiuchumi.
Moyo wa kupenda maendeleo, na niwaombe asitokee shetani yeyote akawatofautisha kuendelea kushiriki maendeleo. Asitokee shetani yeyote.
Kata ya Misasi yenye vijiji vinne vya Manawa, Inonelwa, Mwasagila na Misasi vikiwa na shule moja tu ya sekondari. Hivyo kuwepo kwa shule hii kutatatua changamoto ya msongamano kwa wanafunzi wa maeneo haya.
Shule ya sekondari Misasi ina takriban wanafunzi 1,120 hivi. Kwa hiyo kwa kiwango hicho, kwa idadi hiyo kubwa, ina maana kwamba hata utoaji wa taaluma unakuwa ni mkubwa sana, unakuwa haukidhi.
Italeta maendeleo katika kijiji changu na kata ya Misasi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Serikali imetoa milioni 470 kati ya milioni 600 kwa ajili ya kujenga shule hiyo maalum itakayokuwa ya bweni kwa wavulana na wasichana, ikitajwa kusaidia jamii ya watoto waliofaulu kwenda shule.